Kuna watu katika maisha yetu ya kila siku ambao wakisikia juu ya mafanikio ya rafiki yao wanajisikia kama kuumwa. Kuna wengine wakisikia rafiki yao au marafiki zao wameweza kufanikiwa katika jambo fulani, wengine huwa wanavunja mahusiano na marafiki zao ambao wameweza kufanikiwa. Kuna mwingine akisikia juu ya mafanikio ya mtu fulani anakuwa hana raha kabisa. Na wengi wetu katika jamii yetu tunadhani kwamba marafiki tuliokuwa nao wanapofanikiwa na sisi tunapaswa kufanikiwa. Tunasahau kwamba rafiki yako yeye ni yeye na wewe ni wewe, na kila mmoja ana wakati wake wa kuweza kufanikiwa. Kuna wengine ambao unakuta kwamba wanajenga roho mbaya baada ya kuweza kuona mwenzao ameweza kufanikiwa. Mara kwanza ulikuwa na roho nzuri, ulikuwa na ushirikiano mzuri na mwenzako, lakini unapoona mwenzako amefanikiwa tu, mawasiliano yanakata, lakini vile vile unaweza kuwa na roho mbaya, unaweza kuwa na chuki, unamsema mwenzako vibaya kwa sababu ameweza kufanikiwa au ameweza kupiga hatua fulani katika maisha yake. Unadhani kufanya vile ni kumkomoa katika maisha yake, lakini tunasahau kumbe sisi wenyewe ndio ambao huwa tunajikomoa kwa kuchukia mafanikio ya watu wengine ambao inawezekana walikuwa karibu yetu. Na ndio maana katika siku ya leo nataka ndio kufundisha kwa nini unatakiwa kufurahia mafanikio ya wengine. Inawezekana ikawa ni rafiki yako, inawezekana ikawa ni ndugu yako, inawezekana ikawa ni jirani yako. Kuna umuhimu gani wa kuweza kufurahia mafanikio yake? Kuna siri gani sana sana ambayo imejificha katika kufurahia mafanikio ya mwenzako? Wengi wetu hatujui siri hizi. Na ndio maana unaweza kukuta wengine unakuta kwamba walikuwa na haki ya kuweza kufanikiwa, lakini wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanachukia mafanikio ya watu ambao wanazunguka. Wanachukia mafanikio ya watu ambao walikuwa nao karibu katika maisha yao. Hebu tuangalie ni kwa nini watakuwa kuweza kufurahia mafanikio ya mwingine. Inawezekana ni ndugu yako kama nilivyokuwa nakwambia, inawezekana ni rafiki yako. Ni kwa sababu gani unatakiwa kuweza kufurahia mafanikio yake? Ni kwa sababu gani? Tuanze na msemo mmoja wa mwanaharakati mmoja anaitwa Malcolm X. Malcolm X yeye alishia kusema kwamba ikiwa hauna wakosoaji hakuna uwezekano wa kufanikiwa. Kwa wewe ambaye inawezekana kuna watu wamejenga chuki kwa sababu umefanikiwa, kwa wewe ambaye inawezekana kuna watu wamevunja mahusiano na wewe kwa sababu umeweza kufanikiwa, kumbuka kwamba kama hauna wakosoaji hakuna uwezekano wa kuweza kufanikiwa. Na siku zote wakosoaji ndio ambao wanakupa nguvu ya kuweza kupambana kufanikisha malengo uliyokuwa nayo katika maisha yako. Tuangalie kwa wewe ambaye inawezekana ni kwamba haufurahii mafanikio ya wengine. Ni kwa sababu gani unataka kuweza kufurahia mafanikio ya wengine? Kwa sababu nataka kubadilisha akili yako uweze kuona umuhimu wa kuweza kufurahia mafanikio ya mwingine. Kwa mwingine unapoona amefanikiwa, usianze kumpiga majungu, usianze kumchukia, usianze kumsema vibaya, huyu alikuwa ni hivyo, huyu alikuwa ni hivyo, sasa hivi anajidai kwa sababu amefanikiwa. Hapana. Nataka nikufundishe uweze kujua umuhimu wa kuweza, au ni kwa sababu gani unataka uweze kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Kitu cha kwanza kabisa, sababu ya kwanza, unataka kuweza kufurahia mafanikio ya mwingine kusudi uweze kujenga hamasa ya kweli ya wewe mwenyewe kupambana. Asilimia kubwa ya watu ambao unakuta wanachukia mafanikio ya wengine ni watu ambao wanakosa muda au wanakosa hamasa ya kuweza kupambana katika maisha, kwa sababu wanaangalia negative mafanikio ya watu wengine. Yaani wanakuwa na mitazamo hasi juu ya mafanikio ya watu wengine, kitu ambacho unakuta wanakosa hamasa ya wao wenyewe kuweza kupambana katika maisha yao. Lakini kwa mtu ambaye anaangalia katika upande chanya wa mafanikio ya mtu mwingine, ni lazima atapata njia chanya ya kuweza kupambana, kuweza kufanikisha malengo yake. Nije katika mfano ambaye ni wa uhalisia kabisa, au jiweke mwenyewe katika nafasi hii. Jaribu kufikiria wale watu ambao uliweza kuwachukia kwa mafanikio ambayo kuyapata, au vile vile jaribu sasa hivi kufikiria watu ambao unawachukia kwa mafanikio ambayo wanayo. Kwa jinsi unavyowachukia na jinsi unavyoangalia maisha yao, haupati hamasa yoyote ya kuweza kupambana katika maisha yao. Lakini vile vile jaribu kuchukulia jinsi unavyotazama watu ambao wamefanikiwa. Wale watu ambao unakuta kwamba unawaangalia jinsi walivyofanikiwa na unapenda mafanikio yao, unakuta kwamba unapata hamasa ya kuweza kupambana katika maisha yako. Lakini kwa kitu kimoja kwamba asilimia kubwa sana vijana huwa hatupendi mafanikio ya watu ambao tunawafahamu au watu ambao wanatufahamu pia. Na siku zote huwa hatupendi mafanikio ya watu ambao unakuta kwamba tuko katika level fulani, tulikuwa katika level fulani moja. Siku zote sisi huwa tunapenda mafanikio ya watu ambao wametupita na tunajua kwamba hatuwezi kuwafikia. Siku zote kwa asilimia kubwa vijana tunapenda mafanikio kwa watu ambao tunajua hawatujui, lakini hatupendi mafanikio kwa watu ambao tunawafahamu watu ambao wanatujua pia. Na ndio maana mwisho wa siku tunakosa hamasa ya kweli. Tunakosa muda mwingine hata siri za mafanikio kwa watu ambao wameweza kufanikiwa na tunawafahamu. Ilhali kwamba kumbe tunaweza kupata njia za mafanikio kwa urahisi kwa sababu wale tunafahamu. Kwa hiyo kufurahia mafanikio ya mwingine unapata hamasa ya kweli ya wewe mwenyewe kuweza kupambana. Kwa sababu unapofurahia ina maana una observe mafanikio mwenzako katika in a positive way au katika mtazamo chanya, na unapata kuweza kujua kwamba kama mwenzangu kaweza, huyu naye mfahamu ameweza, mimi siwezi nikashindwa. Kwa hiyo utapata hamasa ya kuweza kupambana. Lakini ukichukia mafanikio ya mwenzako, hauwezi ukapata hamasa ya kuweza kupambana. Utabaki katika hali yako ya namna ile ile, hauwezi ukavuka sehemu yoyote, wala hauwezi ukapiga hatua yoyote katika maisha yako. Namba mbili, sababu ya pili, unatakiwa kuweza kufurahia mafanikio mwingine kusudi uweze kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Nikwambie kitu kimoja kwamba watu wengi ambao huwa wanafurahia mafanikio ya watu wengine ni watu ambao wanakuwa na urahisi wa kuweza kufanikiwa katika malengo waliokuwa nayo. Ni namna gani unamhitaji Mungu aweze kukusaidia wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako ikiwa haupendi mafanikio ya watu wengine? Ni namna gani unataka Mungu aweze kufanikisha malengo yako ikiwa wewe haupendi kuweza kuona mwenzako akifanikiwa malengo aliyokuwa nayo? Kwa hiyo unapokuwa na chuki, unapokuwa mtu ambaye hafurahii mafanikio ya wengine, ina maana unajiondoa katika uwepo wa Mungu, unajiondoa katika ukaribu na uwepo wa Mungu kuweza kusaidia kufanikiwa katika maisha yako. Na ndio unakuta kwamba kuna mtu ambaye ana chance 1% kuweza kufanikiwa, ana juhudi, ana maarifa mazuri, ana kazi nzuri, ana mshahara mzuri au ana kipato kizuri, lakini mwisho wa siku anashindwa kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Na sababu kubwa unakuta ni kwamba yeye ni mtu wa kuchukia mafanikio ya watu wengine, kiasi kwamba akienda kwa Mungu kuweza kumwomba kwamba naomba Mungu aweze kumsaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yangu, Mungu anashindwa kuweza kumsaidia kuweza kufanikiwa kwa sababu anataka kwanza aweze kujirekebisha kwa kuchukia mafanikio ya watu wengine. Kuna mtu anaweza kukuta kwamba ana maisha ana kipato kizuri, mtu ana biashara nzuri, lakini biashara yake haipigi hatua kwa sababu anachukia wafanyabiashara wenzake. Kuna mtu ambaye ana kipaji kizuri cha kuweza kufanikiwa, lakini mtu yule hapigi hatua yote kwa sababu unakuta ndani yake ni kwamba anachukia mafanikio ya watu wengine. Hivyo Mungu anajiweka mbali kuweza kumsaidia mtu yule kuweza kupiga hatua katika maisha yake. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unasikiliza katika siku ya leo, unahitaji kuweza kufurahia mafanikio ya watu wengine kusudi uweze kujenga uhusiano wa karibu na Mungu uweze kusaidia kufanikiwa katika malengo yako pia binafsi uliokuwa nayo. Zingatia sana katika hili. Tatu, unaweza kufurahia mafanikio ya watu wengine kusudi uweze kuongeza idadi ya marafiki muhimu katika maisha yako. Hakuna mtu ambaye hapendi mtu ambaye anafurahia mafanikio yake. Kila mmoja anapenda kuwa karibu na mtu ambaye atamsifia, mtu ambaye ata feel proud kwa mafanikio aliyokuwa nayo. Hakuna mtu ambaye atapenda kuweza kutenga muda kukaa na mtu ambaye hafurahii mafanikio yake. Hakuna mtu ambaye anaweza katenga muda kumsikiliza mtu ambaye hafurahii mafanikio yake. Siku zote watu tunapenda kuwa karibu na watu ambao wana appreciate kwa mafanikio tuliokuwa nayo. Siku zote watu wanapenda kuwa na watu ambao wana appreciate mafanikio mtu ambaye alikuwa nayo, ana appreciate katika mambo ambayo anafanya pia. Kwa hiyo wewe unapo appreciate au unapofurahia mafanikio ya watu wengine, unajua katika nafasi nzuri unaweza kupata marafiki ambao ni muhimu. Nasema marafiki muhimu kwa sababu kama watu tayari washakutangulia kuweza kufanikiwa na wakaona kwamba unapenda mafanikio yao, sio vigumu wao pia kuweza kushirikisha mbinu za mafanikio katika maisha yako. Watakuelekeza labda pitia na njia hii, pitia njia hii, pitia njia hii, pitia njia hii, utafika sehemu fulani. Lakini pia watakupatia connection. Kuna sehemu zingine ambazo huwezi ukafika, huwezi kufanikiwa. Lakini kwa sababu watu watakuona kwamba wewe unapenda mafanikio ya watu wengine au wewe unapenda mafanikio yao, sio vigumu watu kuweza kukupa connection kwa watu wengine ambao kuwafikia. Na nikwambie kitu kimoja, kuna watu wengine pia unakuta kwamba wanashindwa kuweza kufanikisha mambo yao kwa sababu wao ni watu ambao wanapinga mafanikio ya watu wengine. Wao ni watu ambao wanajenga chuki kwa sababu ya mafanikio ya watu wengine, kiasi kwamba wanakosa connection katika mambo yao pia binafsi. Na asilimia kubwa watu ambao unaona wanafanikiwa, watu ambao wanapiga hatua, ni watu ambao unakuta kwamba wanafurahia mafanikio ya watu wengine na wanasaidia kuweza kupata marafiki ambao ni sahihi, ambao watashirikisha mbinu za mafanikio katika maisha yao, katika mambo ambayo wanafanya pia. Kwa jitahidi sana kuweza kufurahia mafanikio ya watu wengine kusudi uweze kujenga au uweze kuongeza idadi ya marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako. Muhimu ambao atakusaidia kuweza kupatia mbinu za mafanikio, muhimu ambao atakusaidia pia kupa connection kwa vitu ambavyo unafanya pia. Namba 4, furahia mafanikio ya watu wengine au mtu mwingine kusudi uweze kujenga uwanja mpana wa kujifunza. Nikwambie kitu kimoja kwamba tuchukulie mfano mzuri kama wakina Mohamed Dewji, wakina Bakhresa, wakina Aliko Dangote. Unapofurahia mafanikio yao, cha kwanza akili yako inakuwa ni positive katika kujifunza kwa kuangalia wao walifanya nini na wakafanikiwa. Lakini ukichukia mafanikio ya mtu fulani, akili yako inajifunga kuweza kujifunza kitu fulani katika mafanikio ya wale watu. Na hauwezi ukajifunza kitu chochote kile kwa mtu ambaye unamchukia. Hauwezi ukajifunza. Na wala hata kama mtu atakwambia kwamba njia za mafanikio ni hizi na hizi na hizi, kama unamchukia, kama unachukia mafanikio yake, hauwezi ukajifunza na wala hauwezi ukawa na moyo wa kuweza kufanyia kazi vile ambavyo atakushauri. Lakini vile vile ukiwa ni mtu ambaye unapenda mafanikio ya watu wengine, utakuwa na uwanja mpana wa kuweza kujifunza, kwa sababu wale watu ambao utawavuta katika maisha yako au wale watu ambao watavutiwa na wewe kwa sababu unapenda mafanikio yao, watakushirikisha maarifa mengi sana katika uwanja wako pia. Ndio kama nilivyokuwa nakuelekeza. Wale watu watakuwa ni kama darasa lako. Wale watu watakuwa ni kama vitabu vyako. Wale watu watakuwa ni kama chuo chako kuweza kufundisha, kwa sababu tayari watakuwa na experience ambayo wewe hauna, lakini wao wanao. Na nikwambia kuna watu wengine ambao unakuta kwamba wanalipia zile experience kwa wale watu ambao utakuwa nao karibu, lakini wewe kwa sababu watajua kwamba wewe unapenda mafanikio yao na unapenda waweze kufanikiwa, watakuwa karibu na utajifunza, utaongeza uwanja mpana wa kuweza kujifunza kutoka kwao. Namba 5 na mwisho, utapenda na kuheshimiwa. Unajua ukitaka kupendwa ni lazima upende, na huwa inaanza kwa kujipenda wewe. Yaani ili uweze kupenda mtu mwingine lazima ujipende wewe, kwa sababu chochote kile ambacho unakipenda lazima unategemea kitu fulani kutoka kwake ambacho kitakunufaisha wewe mwenyewe. Sasa kwa kuwa kwamba unampenda mtu fulani na unapenda kwamba aweze kufanikiwa, lazima na yeye atarudisha response ambayo ni positive na jinsi unavyomuonesha. Na unapompenda mtu siku zote unamheshimu. Yule ambaye mtu anakuambia kwamba nakupenda kwa mafanikio uliokuwa nayo, alafu akuheshimu, lazima kuna utata pale. Inawezekana akawa anapenda vile vitu ulivyokuwa navyo katika mafanikio yako, sio kwamba anakupenda wewe mwenye mafanikio, mwenye vile vitu. Kwa hiyo hapa pia kuna tofauti kati ya kupendwa na kuheshimiwa. Unapofurahia mafanikio ya watu wengine, kufurahi ina maana moja kwa moja pia upende mafanikio ya watu wengine. Vile vile wale watu ambao utafurahia mafanikio watakupenda pia, lakini pia watakuheshimu kwa utofauti uliokuwa nao wa kupenda mafanikio yao. Na unajua mtu anapokupenda yuko tayari kufanyia chochote kile. Na ndio maana kwa wakati mmoja nilikuwa nasikiliza historia ya Cristiano Ronaldo kipindi alipokuwa huko kwa Ureno na anapambana na maisha haswa katika soka. Kuna wakati mmoja alikuwa katika timu ambayo hiyo timu ambayo alikuwa anachezea, kwamba ilitokea kwamba mtu mmoja ambaye atafunga magoli mengi katika mechi ambayo imepangwa atapata nafasi ya kwenda kucheza katika timu ambayo ilikuwa ni kubwa sana katika ligi za Ureno kule. Na katika ile timu ile ilikuwa na nafasi kubwa sana mtu kuweza kutoboa, tunaweza kusema kuweza kufanikiwa katika kisoka zaidi, kwamba atakuwa na exposure kubwa zaidi tofauti na hapa walipo. Sasa katika ile mechi ambayo Cristiano Ronaldo na rafiki yao walikuwa wanacheza, rafiki yake Cristiano Ronaldo alianza kufunga goli katika ile mechi, alafu ikafuatiwa na Cristiano Ronaldo mwenyewe. Kwa kumbuka kwamba ilikuwa ni kwamba mtu mwenye magoli mengi ndio atapata nafasi ya kuweza kujiunga katika ile timu ili aweze kupata exposure kubwa zaidi. Sasa katika ile mechi ilivyokuwa inaendelea, rafiki na Cristiano Ronaldo alipata mpira na alikuwa katika nafasi nzuri sana kuweza kufunga goli na kuweza kupata nafasi ya kuchagua kwenye ile timu. Lakini kwa kuwa alikuwa anampenda Cristiano Ronaldo, kwa hiyo baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kufanikiwa kisoka, kwa sababu hapa sitaki niweze kuelezea kwa urefu zaidi. Baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kufanikiwa zaidi kisoka, sasa kama shukrani ilibidi sasa yule mwenzake ambaye ndo alisababisha mpaka yeye kufika hapa alipo sasa hivi kuweza kumnufaisha kwa mafanikio aliyokuwa nayo. Yule rafiki yake unamwona mpaka sasa hivi anaishi katika nyumba nzuri, ana magari mazuri, ana biashara zake nzuri, lakini kupitia Cristiano Ronaldo, kwa sababu ya wema ambao uliotenda, kwa sababu ya upendo ambao alionyesha kwa Cristiano Ronaldo. Na Cristiano Ronaldo anamheshimu yule bwana yule mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Na ni marafiki wa kufa na kupona, wanashiriki katika mambo mengi, lakini kwa sababu ya upendo yule bwana aliyoweza kuonesha kwa Cristiano Ronaldo. Ndio maana nakwambia kwamba ukifurahia mafanikio ya watu wengine, wale watu ambao wanaweza kufurahia mafanikio yao sio vigumu pia Kuweza kupenda wewe kwa namna yote ile katika maisha yao na kukuheshimu pia. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kuweza kujitafakari pia. Ni vitu vya kuweza kujifunza na kuweza kuangalia kwamba umeifanyia kazi kweli katika maisha yako. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika maisha yetu. Na unakuta kwamba ni watu wachache sana ambao wanazingatia hasa kwenye kufurahia mafanikio ya watu wengine. Wengi wetu tunajikuta kwamba hatufanikiwi kwa sababu ni kwamba sio kwamba hatuna fedha, au sio kwamba hatuna mawazo mazuri ya kibiashara, au sio kwamba hatuna juhudi wala maarifa, ni kwa sababu unakuta kwamba tunachukia mafanikio ya watu wengine. Kwa hiyo tunaweza tukaanzisha biashara ikafa, tunaweza tukawa na juhudi lakini tusifike mbali. Kama ni tuko kazini, unaweza kuwa na juhudi nzuri sana lakini hata usipate promotion ya namna yote ile kwa sababu unachukia mafanikio ya watu wengine kazini pale ulipo. Inaweza ni katika biashara, wewe unachukia washindani wako wa biashara, unafanyia visa vingi, unakuta biashara yako iendelee, wenzako inaendelea. Kuna vitu ambavyo utakaweza kujifunza, na hii ni kwa manufaa yako. Kufurahia mafanikio ya watu wengine ni kujitengenezea akiba ambayo haiozi katika maisha yako. Kumbuka, katika sababu ambazo nimekupatia, nimekuambia kwamba umuhimu wake ni huu. Nimekuambia kwamba utajenga hamasa ya kweli ya wewe mwenyewe kuweza kupambana. Namba mbili, nimekuambia kwamba utajenga uhusiano mzuri na Mungu kukufanikisha. Namba tatu, nimesema kwamba unaongeza idadi ya marafiki muhimu katika maisha yako. Namba nne, utakuwa na uwanja mpana wa kujifunza. Namba tano, nimekuambia kwamba utapendwa na kuheshimiwa. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika presentation ya siku ya leo, na ningependa kukumbusha kwamba subscribe katika channel yetu, na tukutane tena katika siku ya kesho kujifunza zaidi katika YouTube channel yetu. Mimi ni kwamba utakuwa wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.